BDK TV, the truth shall set you free.
Akaenda kupanda. Alipopanda kuna mbegu aina fulani hapo. Si mnakumbuka? Mbegu moja ilianguka kwa njia, ingine ikaanguka kwa mawe, ingine ikaanguka kwa miiba, ingine ikaanguka kwa mchanga wenye rutuba. Bwana asifiwe. Na tunasikia hizo mbegu vile zilikuwa. Na mbegu ya kwanza ile ilianguka kwa njia ilikuliwa na manyoni, the birds of the air. Ile ya pili ikaanguka kwa mawe, ilimea lakini haikupata pahali ya kuweka mizizi, maana chini kulikuwa na mawe. Ilipomea hivi ikakauka na jua. Ile ya miiba nayo ilimea ikapata mizizi, lakini ilipokuwa inaendelea ikadungwa na kafinyo na miiba. Ile ya nne nayo ikaanguka kwenye rutuba, mchanga, yani fertile soil kwa wale ambao hawajazoea Kiswahili. Mchanga wenye rutuba ni fertile soil. Ikamea, ikakua, ikapata mazao. Ile mbegu ingine ikapata 30%, ingine ikapata 60%, ingine ikapata 100%. Na wakumbusha kwa sababu najua mtu ni wa kusahau. Bwana asifiwe. Na ile ilimea katika miiba, ile ilimea kwa njia hiyo hata haikumea. Hiyo ilikuliwa tu haraka haraka. Kandege kalikuwa kamengojea ianguke kakameza. Ile ya mawe ilipomea, kumea tu kutoa tu hivi, mawe ikaambia hakuna pali unae, ikakauka. Ile ya miiba ikamea, ikaweka mizizi, lakini miiba ikaambiaje? Kuna pali utaenda, kadunga dunga ika. Ile ya mchanga mnono pia haikufanana. Ingine ilipata mara 30, mara 60, mara 100. Bwana asifiwe. Na hiyo inatuonyeshaje? Hata katika nyumba ya Bwana, hata tukiwa katika mchanga fertile, rotuba, hatuwezi tukafanana katika mazao. Praise God. Na usijidharau kama wewe unapata mazao mara 30 na mwingine anapata mara 100. Usijidharau. Mwingine anapata mara 60. Bora unafanya nini? Unapata mazao. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini ile mbegu ilianguka kwa miiba ndio naisikilia huruma sana. Sababu hii yenye ilikuliwa kwa nini hiyo hatuwezi ongelelea. Hiyo ilikuliwa kwa njia hiyo mambo yake ili. Na ile ilimea kwa mawe hiyo pia mambo yake haikukaa sana. Lakini ile iko kwa miiba iko na shida. Sababu inaonekana imemea na imekaa na imeendelea, lakini shida haipati nini? Haipati mazao. Haipati mazao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hiyo miiba najua hamkumbuki, lakini ni vizuri uwe unakumbuka neno la Bwana. Miiba ni nini? Nani anakumbuka miiba ni nini kwa hiyo na andiko? Hiyo maandiko imeandika miiba ni nini? Tuwe tunajifunza Biblia.
Mambo ya dunia.
Haleluya. Good. Pigeni sana makofi. Biblia inasema hiyo miiba ni mambo ya, na leo nataka tuongelelee siku za mwisho. Sababu watu wameshikwa na mambo za dunia mpaka hawakumbuki mambo ya siku za sasa. Hii watu wanafikiria nitajirike nipate gari. Na anafikiria niko mgonjwa niponyeshwe. Anafikiria kama ni sisi kanisa tunafikiria tununue, tupate plot, tununue, tujenge. Haya, kama ni mama mwenye mzazi ako na watoto shuleni, nipate pesa ya shule, nilipie watoto wasome waende university, wakuwe madigrii, wakuwe maengineer. Yaani tunaonanga hivyo. Hiyo ndio shughuli za dunia. Haleluya. Na hizo ndizo miiba ambazo huwa zinadunga watu. Na huwa zinadunga watu wote. Usifikirie ati ni mtu mmoja anadungwa. Wewe unafikirianga mbele uko na shida shida ati ni wewe peke yako. Kila mtu dunia hii yako na miiba zinafanya nini? Lakini inategemea wewe utakubali kudungwa na hizo miiba. Usikubali. Ikikudunga saidi hii unaipiga na pita. Bwana asifiwe. Miiba ya ndoa ikikuja ikianza kukudunga dunga, unaipiga saidi hiyo, unaambia Mungu nipe neema ya kupasua. Praise God. Miiba ya magonjwa ikikuja kama ile ya Paulo, unasema nitamtukuza Bwana kwa wakati wo. Akaambiwa katika unyonge wako, hapo ndio wema wa Mungu unafanya nini? My grace is sufficient in your weakness. Wega wakwa wĩingĩhagĩra ũhinyaru-inĩ waku.
Kwa wale ambao wanaelewa hiyo Kigiriki hiyo, sio Kigiriki, Kikuyu. Unajua nimetambua siku hizi kuna watu wanaongea uongo wakisema tu ni kuongea. Anaongea Kikuyu ama Kiluhya ama Kikisii anasema ati hiyo ni Kigiriki. Hamjasikia? Bwana asifiwe. Sasa mtu anaweza enda shule akifunzwa Kigiriki anasema hapana, pastor wetu nilisikia akiongea Kigiriki na iongea wangu hivi. Halo, sababu alidanganywa. Ninaongea juu ya mbegu ambayo ilianguka kwa miiba. Inadumu. Yaani imemea, iko na mizizi, imeendelea, haikukuliwa na nyoni, haikupata mawe, iliendelea. Hata haikuchomwa na jua, inaendelea. Lakini shida yake inaonekana imekuwa kubwa, lakini haina nini? Sababu ya shughuli za sasa. Hizo shughuli za dunia zimetufanya kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu wamsahau Mungu wao. Turudie tena, kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu wamsahau Mungu wao. Halo? Siku hizi hata kanisa, hata wahubiri, hata wanani wamesahau tunakaa siku za mwisho. Wanaongelelea juu ya vile wataishi dunia hii. Halo? Wanaongelelea vile watajenga mababeli. Wanaongelelea vile wataenda nchi za nje. Na ni vizuri kuwa na maono mazuri, lakini hata kama uko na maono mazuri, uwe unakumbuka Yesu Kristo anafanya nini? Anarudi. By the way, Yesu atarudi lini? Nani anaweza kutukumbusha? Anaweza tuambia Yesu atarudi lini? Edward, utuambie, uko na kalenda hapo, utuambie. Haleluya. Lakini siku hizi tunadanganywa. Tunadanganywa Yesu atakuja kama sasa tuko 2025. Tunaambiwa Yesu atakuja, wengine watasema atakuja 2026. Ikifika 2026 wanasongesha date. Wanasema hesabu yetu ilikuwa na kasoro kidogo. Wanapandisha. Bwana asifiwe. Kama hii mwezi kuna president tunangojea ati aliambiwa ati atakufa hii mwezi tariki 21. Imeambiwa sana. Ni 21. Imengojewa sana. Lakini katika jina la Yesu hakuna kitu kama hiyo itafanyika. Nothing like that. We cancel, we declare and declare that hiyo kifo haitaku. Unajua wachawi huwa wanaganga kwa kuongea. Mnaijua hivyo? Hamjui? Hello? Wachawi huganga kwa kuongea. Na ndio unasikia mtu akiongea kitu kibaya juu yako, unaikataa hapo hapo. Hiyo mwezi itikia sababu hamjashika. Bwana asifiwe. Najua nyinyi mnangoja saa ile tutasoma Biblia. Hubiri tu sio saa ile tutasoma hapa. Saa hii naongea neno la Bwana. Praise God. Mtu akiongea kinyume ya maisha yako unamwambia hapo hapo. By the way, hata kama ni mwalimu akikwambia wewe ujinga yako itakufanya utakuwa maid, utamwambia he no teacher, I refuse it. Bwana asifiwe. Afadhali upelekwe kwa discipline committee. Lakini hata ukipelekwa discipline committee tayari umefanya nini? Kwani ni kitu kikubwa gani disciplinary committee itakufanyia? Hata kama ni depa, si ni viboko tu ama suspension ya wiki moja. Lakini tayari umefanya nini? Mnasikia wanafunzi? Hapa hakuna wanafunzi? Ukiambiwa negative thing na mwalimu, kataa hapo hapo. Umwambie no teacher. Bwana asifiwe. Kama ni mwalimu wa Kiswahili akikwambia wewe jinga hii kama baba yako kama mama yako utakuwa tu nini? Bure bure, unamwambia hiyo mwalimu haitafanyika katika jina la Yesu. Atakwambia uko rude, lakini tayari umefanya nini? Haleluya. Pigia Yesu makofi. Unajua hata katika kila pahali kuna wachawi. Hamjawahi jua? Kwa kila taaluma, taaluma ni profession. Profession ni kazi ambazo watu husomea. Kila pahali kuna wachawi. Kuna madereva wachawi. Hello? Kuna madaktari wachawi. Kuna walimu wachawi. Hata kuna pasta mchawi. Kila pahali kuna. Kwa hivyo ukiambiwa kitu yoyote Hata dereva ukisikia wale abiria umebeba, wanasikia we dereva utatuangusha, hii gari itatuangusha, waambie hapana katika jina la Yesu. Hata kama sio dereva, wewe mwenyewe umekaa hapo, mnasikia abiria mwingine amesema hii gari itatuangusha, wewe unacheka tu. Unacheka tu kama mpumbavu. Halo. Usiwe tu unacheka tu ati usikie vile huyo anasema, mwambie hatutaanguka katika jina la Yesu. Itatupeleka vizuri na tutafika katika jina la Yesu Kristo. Tuwe watu ambao wanakumbuka tuko siku za mwisho. Usiwe unadunga dungwa na shughuli mpaka unasahau. Unajua hata siku ya kwenda kanisa kuna watu wanakumbukanga Saturday usiku ama Sunday asubuhi. Anakumbuka leo ni siku ya sababu amedungwa, shughuli. Ameenda kutoka Monday ameshughulika masimu. Amedungwa mpaka hakumbuki siku ya nini. Hata akienda hakumbuki hata kukua na sadaka. Atakumbuka sadaka saa ile kutaambiwa na sasa ni wakati tuimbe wimbo, tuende tutoe sadaka. Sasa hiyo ndio anakumbuka ni wakati wa nini? Anasema oishe, niliwacha pesa yangu kwa nyumba. Hata simu sijui haina na pesa, sasa nitafanya nini? Lakini hata hakuna mtu atajua nini sijatoa. Si sadaka ni siri. Unajua shetani atakuhubiria. Anakuambia sadaka si ni siri yangu. Hata hakuna mtu atajua ni sijatoa. Na unawacha hiyo inapi. Lakini ile baraka ilikuwa Mungu anataka kubariki. Kujua hiyo imepi. Sababu alidungwa na nini? Alidungwa na miba. Hata kusoma Biblia alidungwa na miba, hakukumbuka kusoma. Kama ako na Biblia ya kitabu asubuhi ndio anachukua anafanyaje? Anauliza kama ni mzazi anambia, "We, mliweka ile Biblia yangu tulipotoka Sunday, kanisa Sunday, mliweka wapi? Na leo ni Sunday. Tuliweka wapi hiyo Biblia yangu? Nitafutieni. Iko huko kwa diro ama ilianguka kwa kiti ama iko wapi?" Na mtoto anamwambia, "Ayo iko hapa chini ya meza. Haya, nipanguzieni haraka niende." Sababu tangu vile Sunday ilifunguliwa Sunday kwa church, miba ilifanya nini? Ilimdunga, hakuweza kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone Mathayo 24 kwa haraka, inaongelea juu ya siku za mwisho. Na ndio hizi tuko ambazo ni siku za mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Matthew 24, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu. Haleluya. Hata wanafunzi walikuwa wameshikwa na tamaa na kuona kwa macho na kuona material na kuona mambo kwa hali ya kimwili. Wanaambia Yesu ametoka hekaluni, yeye amefanya kazi ya Mungu, amebarikiwa. Lakini wanafunzi hawaoni vile neno la Mungu, hawaoni kiroho, wanaona mawe ambayo yanaonekana kwa macho. Wanamwambia, hebu ona vile hekalu hii iko smart. Siku hizi hata mkikutana na watu wengi wa kanisa wanakuambia, we, mimi nasoma, unajua ile cathedral, unajua ile kanisa, unajua ile TV ile kubwa, unajua ile kanisa yetu ile kubwa. Yaani watu wanajisifu kwa nini? Kwa makanisa. Haleluya. Tanirudia hapo, najua sio wengi wameshika. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu. Siku hizi watu hawajisifu vile wako na uhusiano mzuri na Mungu, vile wamejazwa kwa Roho Mtakatifu, vile wameelewa neno la Mungu, vile wametii Mungu, wanajisifu vile kanisa yao ni kuu. Ya, ni kubwa. Ya, ni kubwa kwa majengo ama vile kubwa inajulikana. We, mimi kanisa yetu ni ile. We hujui ile kanisa inajulikana kila pale. We hujui kanisa yetu hiyo. Mimi, unajua bishop wetu ni nani? Hey. Unajua pastor wetu si yule anahubiri kwa TV kila saa. Wewe hujui huyo? Yaani watu wanajisifu kwa
Kanisa.
Hello. Wakamwendea Yesu akamwonyesha majengo ya hekalu, naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Majengo yote, makanisa yote, manyumba yote itabomoka. Lakini yule ambaye atakaa kwa utakatifu hatabomoka. Neno litasimama, neno litapita, lakini neno litasimama. Neno Litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno lita. Usijisifu na manyumba, usijisifu na mahekalo, usijisifu na makadhidro, usijisifu na kanisa lenyu kuwa na sifa. Kanisa ambalo halitaisha ni kanisa la Yesu Kristo lililo ndani yetu. Haleluya. Kanisa la utakatifu na kumjua Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Yesu akasema Yohana 4:23, siku inafika. Akamwambia mama Msamaria, na wewe ni Myahudi na sisi ni Wasamaria. Na hata siku hizi watu wako hivyo. Mimi unataka twende maombi? Mimi ni wa kanisa hili na wewe ni wa kanisa hili, unaniita maombi yenu tufanye nini? Unaniita crusade yenu na mimi sio wa kanisa yenu. Haleluya. Hivyo ndio mama Msamaria alisema. Na tunamchekanga sana na sisi huwa tunafanya hivyo. Ambia twende kesha. Tunaenda kesha wapi? Chachi yetu. Hiyo chachi yetu. Mimi kwetu hatukubaliwi, chachi yetu haitukubali kwenda chachi nyingine. Hello. Mama Msamaria akamwambia hivyo. Yesu akamwambia siku itafika watu hawatakuwa wanamwabudu Mungu kwa milima ama kwa Yerusalemu, watamwabudu Mungu kwa kweli na haki. Haleluya. Biblia inasema maana hawa ndio Mungu wetu anafanya nini? Yes, wenye wanasomanga Biblia wanajua kujibu hivyo. Hawa ndio Mungu anatafu. Haleluya. Sio kanisa fulani, sio kanisa letu, sio kanisa lenu, ni ushirika wa watu wa Mungu ambao wanamjua Mungu kwa roho na kweli. Haleluya. Yesu akawaambia, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuja lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Hello? Wengi watakuja kwa jina gani? Gani hilo? Yesu. Wakisema mimi ni Kristo. Hatujaona watu wakikuja kusema hawa ni Kristo, ni Yesu? Hello? Nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matesi ya vita, matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo haya. Ndipo wengi watakapo na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapotea. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushahidi kwa mataifa. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Hebu mstari wa 15. Niko na haja sana na mstari wa 15 na mwingine wa 30 something. Basi hapo mtakapoliona chuki la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Bwana Yesu asifiwe. Mtakapoona chuki la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu. Hapo unawekewa bracket na asomaye afahamu. Hivyo inasema chuki la uharibifu. Kikuyu inasema kiria githahu. Abomination of the dissolution. Praise God. Saa hii pahali patakatifu ni hekalu ama kanisa takatifu la Mungu. Lakini kulitabiriwa kwamba mambo machafu ama watu wachafu ama mafundisho ya uchafu yataingia katika hekalu ama madhabahu. Bwana asifiwe. Saa hii hilo jambo limetimika. Zamani hakuna mtu mchafu ama mwenye dhambi ama mtu mwenye amejipaka dhambi alikuwa anakubali kuingia kwa hekalu. Hello? Ama kusimama kwa madhabahu. Siku hizi hicho kichafu ama wale wachafu wenye dhambi, washerati, waizi, wa malaya, wauaji, wale wachawi, waganga wamejifanya na wameingia na wanasimama kwa hekalu, kwa madhabahu. Na hiyo ilikuwa imetabiriwa na Danieli. Hello? Ilikuwa imetabiriwa na Danieli katika kitabu cha Danieli alikuwa ametabiri kwamba kile kichafu kitakuja na kitaingia katika madhabahu. Saa hii hilo katika Danieli 9 Daniel chapter 9 27 na Daniel chapter 11 verse 31 na Daniel chapter 12 verse 11. Danieli alitabiri miaka maelfu kwamba siku za mwisho katika hekalu la Mungu ambalo lijawahi ingiwa ama kusimamwa na mwenye dhambi ama msherati ama mwenye amejipaka uchafu, siku za mwisho watu wachafu wenye dhambi, makahaba, maraya, waabudu sanamu watasimama na watahudumu katika madhabahu. Hello? Sasa hivyo iko. Maraya wanaimbisha kwa kanisa, waizi wanahubiri, wachawi wanahubiri kanisani, ni wachungaji na waposto wa uongo, manabii wanahubiria watu mambo ya uchawi na uganga wakisema ni Mungu, wameingia katika madhabahu. Na hiyo ndio ilikuwa imetabiriwa wakati kile rĩrĩa mukona kĩrĩa gĩthahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru. Hivyo ndio Kikuyu inasema. When you see the abomination standing or operating in the altar, mtajua kweli mambo imeharibika. Saa hii hilo jambo limetimia. Zamani, hata sio zamani sana, hata wakati kama mimi nikiwa mtoto mdogo kama hawa wa Sunday school ama wa youth hawa, tulikuwa tunaogopa kanisa. Hello? Tulikuwa tunaogopa madhabahu. Tulikuwa tunaogopa wachungaji na tunaheshimu watumishi wa Mungu. Tulikuwa tunaheshimu hata nabii akikuja katika kijiji asimame aongee, alete sauti ya Mungu. Alikuwa ni nabii wa kweli, alikuwa ni nabii ametumwa, na ilikuwa anaongea habari ya ukweli. Na hayo mambo yalikuwa kweli ni ya Mungu, ni sauti ya Mungu. Na kama ni mambo ambayo ametaja, haya mambo yalikuwa yanatimia. Kama mumeambiwa mtubu, msipotubu haya mambo yanakuja. Na ilikuwa ni neno la Mungu la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku hizi imebadilika. Watu wamejifanya, tunaambiwa kutakuja makristo wa kweli, wa uongo, kutakuja manabii wengi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende mstari wa 36. Walakini habari za siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Halo? Ati safari ile siku ya kuja kwa Yesu, nani atajua? Twende nani, kwa nani atuambie? Kwa sababu gani? Hakuna ajuae, hata malaika. Halo? Na siku hizi kumetokea wengi wamesema, anasema. Kumetokea wengi wanasema. Ama hujawahi sikia mtu anasema mwisho wa dunia? Na anawahesabia vizuri sana. Na anasema mwezi, mwaka, tarehe. Sasa wewe unaanza kusema sasa hii ni ukweli ama ni ukweli? Unajiulizanga hivyo sababu haujui neno la Mungu. Ukijua neno la Mungu, ukisikia mtu anasema next month Yesu anarudi. Sijui hata hapa Nairobi kuna mwingine hata wacha kusema ati Yesu atakuja. Kuna ule ashasema Yesu ndio huyu amekuja na akaleta Yesu wa uongo. Katafuta sijui Mwarabu sijui mnini. Akamvalisha nguo ya white. Kasema Yesu amekuja. Ukisikia mtu anasema Yesu siku ya mwisho itafika siku fulani, Yesu atakuja siku fulani, direct jua huyo ni nabii wa uongo. Na kwa nini mnasema tusijudge, tusihukumu mtu? Neno la Mungu limemhukumu. Praise God. Watu wengi wamedanganywa sababu hawajui neno la Mungu. Hawajajisomea neno la Mungu, hawajajifunza neno la Mungu. Biblia inasema ati siku ile hakuna ajuaye. Haya, turuke 42. Tuko Matthew 24, sasa tuko 42. Kesheni basi kwa maana hamjui siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingeliacha nyumba yake ivunjwe. Kwa sababu hiyo nyinyi nanyi jiwekeni tayari, kwa maana katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimuweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amin, nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, Akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi. Bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili. Hebu sikieni neno la Mungu. Atamfanyaje?
Atamkata vipande viwili.
Na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Ni nani huyu atafanyiwa hivyo? Halo? Nawaombea Mungu awape roho ya ufahamu na ya kushika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtumwa mbaya ambaye amewachiwa nyumba ya Mungu. Mtumwa mbaya, mtumwa huyu amewachiwa nyumba ya Mungu ni nani? Ni wahubiri, ni wachungaji. Kuna wale ambao ni waaminifu, wanalisha kondoo la Mungu kwa uaminifu, kwa vizuri. Lakini kuna mtumwa huyu mbaya. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake. Wachungaji wametesa watu wa Mungu. Halo? Wamewatesa. Wamewafanya wauze magari, wauze manyumba, wauze mashamba ili wawaletee pesa. Wamewatesa, wamewapigisha makofi, magoti. Wamewapiga hata makofi, wamewapiga hata vijereti. Na niliona mwingine anapiga watu viboko wamelala kanisani. Watu wameteswa, watu wa Mungu. Wamenunulishwa mafuta 5,000 ili wakuje wapakwe. Wameteswa. Wamefungishwa kula na kula na wajui ni kwa nini wanafunga na kula, kukula na kunywa. Praise God. Wameteswa. Bwana Yesu asifiwe. Sio hata prayer and fasting unatakiwa kila saa ukiambiwa na mchungaji kuja tufunge tuombe na tukule, na hujui sababu yake mzuri, haujui maana yake. Wewe unaingia tu kwa maombi. Haujui kama ni covenant unaingizwa kwayo. Haujui kama unawekwa kwa maagano ambayo wewe hauelewi. Praise God. Jichunge. Hata ukiambiwa tufunge kula na kunywa, elewa vizuri kwa nini unafanya hivyo. Wengi wameteswa. Wengi wamewekwa kanisani the whole week, kila mwezi wamewekwa kanisani, umewachishwa kazi zako, umewachishwa mambo yako, umeteswa, umewekwa ama wengine wamepelekwa kwa nyumba ya wachungaji, wamekuwa watumwa, wanakaa huko bila kujijua. You are captive, umeshikwa mawazo yako. Wameshikwa na hawa watumwa wabaya ambao wanawatesa. Wanatesa. Huo hao wafungu wa nini, watumishi wabaya watafanya nini? Mungu saa hiyo Mungu Bwana wa mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa isiyojua, atamkata vipande viwili na kumweka fungu lake pamoja na wanafiki. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Halo, tujichunge, kuna watumwa wabaya. They are bad and evil apostles. Hata wachungaji kuna wabaya. Tujichunge watu wa Mungu, siku za mwisho. Hizi ni siku za mwisho. Tujichunge. Wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwa kondeni pamoja, atwaliwa mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atatwaliwa, mmoja atawachwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa kama vile tumekaa hapa kanisani. Wengine wataenda, wengine mkiwa kwa gari, mkibebwa na dereva karibu Nissan, umebebwa. Unaona dereva amechukuliwa, gari inabaki peke yake. Kondakta labda abaki na wengine. Wale wako nyuma na kondakta nusu wabebwe, kondakta abaki, na hata wengine walikuwa hawajalipa. Kondakta anaanza kusema, wale walikuwa hawajalipa, kwani wameenda wapi? Sababu itakuwa yani ni mtu hata kuwa amejitayarisha. Bwana asifiwe. Jiweke tayari. Tumeambiwa hapa 42, kesheni basi kwa maana hamjui siku ile siku wala saa takayokuja Bwana wenu. Praise God. Kaa tayari. Kaa tayari kila wakati. Ukienda shambani unasikia mama wawili watakuwa wakienda kondeni. Kondeni ni kwa shamba. Watakuwa wawili, mmoja wataenda labda ni mama mdosi ameandika mwingine walime. Huyu wa kibarua achukuliwe aende. Wewe umeenda wapi wewe na hujamaliza kazi? Huyu mama mdosi anabaki hapo peke yake.
Hello, wengine watakuwa wakisaga wamepanga laini kwa kithei. Unajua sasa hiyo kuna kelele kwa kithei. Hata kukipigwa tarumbeta hawasikii. Githei imeguruma. Huyu mwingine anachagua mahindi hapa, anachukuliwa chwa. Mwenye githei anamwambia, wewe umeenda wapi na hujachagua mahindi? Ama mwenye githei anachukuliwa anawacha githei kisema wanabaki wakishindwa, kwani huyu amegoroka? Hajanisagia githei na ameenda wapi? Itakuwa yani, itakuwa something ambayo watu wataona watu kama wanagoroka. Ati wawili wamelala, mmoja anatoka mbio, chwa, chwa, anaenda. Mwingine anabaki. Hata kama wawili wamelala, si labda bibi na mke na bwana. Bwana ameenda. Bibi anaanza kusema, na nilisema tu ile simu ilikuwa inapiga pigwa hapa, hiyo tu simu kulikuwa na kampango, ndio ameenda. Kumbe amechukuliwa na Yesu. Bwana asifiwe. Halo. Askari wawili unajua askari mara nyingi wanatembeanga wawili wawili. Mmoja anachukuliwa chwa. Huyo anabaki, hey, hey, kwani hawa waizi wamekuwa wabaya aje? Wanatuibia tu hivyo. Mnajuanga kuna zile masinema mnaonanga wanaitwanga wanija. Mnajuanga wanija? Ninjas. Wanatoka kwa miti, anachukua askari mwingine huku, huyu mwingine ajui. Anamchukua. Hivyo ndio kitu kama hiyo, yani kitu ya ghafla ghafla. Hello? Hata saa hii Joseph tumekaa hivi unaona nimeenda tu. Nashindwa. Kwani imetokeaje? Tukae tayari watu wa Mungu. By the way, kwani ni lazima Yesu arudi? Si hata mtu anakufa? Si hata unaweza lala tu. Asubuhi? Jiwekeni tayari, Bwana asifiwe. Kuna mzee mmoja tulikuwa tunaongea na yeye, mama, sijui kama mama Kevin alikuwa ameshongaa ama alisikia hiyo maneno. Mzee alitupatia story vile alikuwa anataka kuuawa na maaskari. Ati alianza kuambia Mungu, Mungu nisamee dhambi yote ile nimefanya leo ama ile nishafanya kitabu, unisamehe, takasa moyo wangu. Wa Kevin nakumbuka hiyo? Labda alikuwa ameanza kushonga. Pastor sijui alishika hiyo. Alianza kutubu yote akasema, sasa unichukue yote Bwana, yote nimefanya unioshe. Bwana asifiwe. Lakini at least hakukufa. Na ndio alibaki ili atupatie hiyo story. Sasa hiyo ameshikiwa mabunduki na maaskari. Wanajaribu kupiga inakwama. Watatu wanapiga zote zinakwama. Sababu siku iko imefanya nini? Iko imefika. Hello? Unafikiria ni watu wote wanaweza kumbuka kutubu hiyo madhambi saa hiyo hivyo? Si mwingine anakufa anasema, oh, anaona anafunguliwa macho ya kiroho, anaona anarushwa kwa kimoto, anasema, ah, oh, oh, mama, mama. Na ndio unasikianga wengine wanakufanga. Watu wa mochari wanasemanga ati kuna watu wanakufanga wakienda mochari, anaenda wanapiga manini? Manyundo ndio miguu irudi. Juu alikufa amekunja miguu na mikono. Juu ya kuona pahali ana. Sio watu wanapatanga nafasi ya kutubu. Bwana asifiwe. Tubu haraka. Hata leo ukitoka chachi hapa usitoke bila kutubu. Haujui kama ukitoka pale unaweza kutana na dudhi na Peter. Hello. Si tumeambiwa wengine watakuwa wanaenda kuoa, wengine kuoana, wengine kwa njia, wengine wapi? Yaani mambo ya kawaida tu. Hello. Hata daktari labda atakuwa anashughulikia mtu wa ICU. Daktari mwenyewe ndiye anatibu huyu wa ICU, daktari mwenyewe anafanya nini? Anakufa. Mwenye kwa ICU anabaki. Hata asipokuwa na daktari wa kumwangalia, juu siku haijafika, anabaki, anapona. Hata atashtuka tu hivi, anatoanisha hiyo manini, mavitu ya oxygen. Anasema, kwani daktari nini imemuingilia? Anaanza kukua daktari, anaanza kuitana, we, kujeni. Watu wanafikiria ni yeye mgonjwa amegonjeka, kumbe ni daktari ameenda. Mambo ya Mungu, kaa umejitayarisha. Bwana asifiwe. Kaa umejitayarisha. Hata sio lazima wale wamejaa Kenyatta Hospitality ndio watakufa mbele yako. Unaweza enda mbele yao. Na ndio unaambiwa usikae kama ile mbegu ilimea kwa miiba. Ilitungwa na maisha ya dunia mpaka ikasahau kuzaa mazao. Usidungwe na mambo mpaka usilewe hata nyumbani, usilewe na TV mpaka unashindwa kuomba, unashindwa kusoma Biblia. Hallelujah. By the way, hata sio vizuri kusikiza mahubiri siku mzima na wewe mwenyewe uchukue nafasi ya kusoma Biblia. Sababu the explanation of man is not the explanation of the Holy Spirit. Umeelewa hiyo? Unaweza soma Biblia wewe peke yako, uombe Mungu Roho Mtakatifu akufunulie specifically kwa ajili yako wewe. Halo. Lakini mhubiri anahubiri kwa version yake, kwa kuelewa kwake. Mnasikia anasema? Saa nyingine hata kwa mahubiri ya TV, funga TV. Funga. Chukua Biblia. Jisomee. Labda mhubiri mwenye anahubiri hivyo akuelezee mambo ya tithe ndio akuwekee namba hapo utume. Labda kazi yake anataka tu ufanye nini? Na atakuelezea vizuri, akuelezee na akusomee. Lakini labda na wewe saa hiyo Mungu hataki uelewe mambo ya tithe, labda nataka uelewe juu ya kujitakasa. Uchukue neno la Mungu usome, ambia Roho wa Mungu nitawale pahali nitasoma, na ukimaliza kusoma ambia Roho wa Mungu nisaidie kuelewa hili neno. Unataka kuninenea aje? Praise God. Wacha kubebewa akili na mtu kila wakati. Hello? Unajua kuna mtu anasemaga hii TV yangu haizimi na haitoki kwa hiyo station, na ni kweli ni TV ya kibibilia, lakini utakuwa tu maisha yako umebebewa na mtu. Umeelewa hiyo? Kila saa maisha yako itabebwa na mtu. Jichukulie hata we maisha yako. Jisomee Biblia. Omba Mungu. Sio kila saa ati ni kwa TV tu, hata redio. Hiyo redio yangu itoankangi hapo. Nasikianga siku the whole day nasikianga tu nyimbo za ni sawa, lakini hauhitaji nyimbo peke yake. Unahitaji hata wakati wa unahitaji hata wakati wa kusoma Biblia. Biblia inasema kuna watu waliitwa watu wa Berea, walihubiriwanga na kina Paulo, lakini hawakushindanga na kina Paulo wakiwahubiria. Walikuwa wanachukua nafasi, wanaenda, wanachukua Biblia, wanasoma na wanaomba Roho Mtakatifu kufanya nini?
Najisomea kuelewa.
Lakini siku hizi watu wamebebewa akili, wamebebewa maisha, wamebebewa kila kitu. Wengine hata pastor ndiye anambajetia pesa yake. Anambajetia vile atafanya, na akichukua mshahara anaenda kwa pastor, anatoa fungu alafu anaambia pastor, nimekuja counseling, nataka unigawie hii pesa vile nita.
Nayo itafanya.
Wacha kubebewa akili. Halo.
Halo,
Hata kanisa sio wiki mzima kushinda kanisa kila wiki, kila wiki, kila mwezi. Bwana asifiwe. Hata maombi usiende mlimani mwezi Januari ukienda. Halo.
halo,
Kila kitu na wakati.
wapi?
Hata kuna wakati wanafunzi wa Yesu walienda na Yesu mlimani wakiwa watatu, Yakobo, Yohana na Petero. John, Peter, James. Walipoenda hekaluni mlimani, walipoenda, unajua katika kanisa kuna groups. Yesu alikuwa anaongea na kirende, unajua kirende? Watu wengi wote, umati. Alikuwa anatoa kwa kirende, anatoa wale 12. Anaenda nao, anawaambia twende mlimani. Akifika hapo anaambia tena wale watatu, tuachane hawa 12, nyinyi watatu twendeni sasa mbele kidogo. Wanaenda. Sasa hata kanisani kuna hivyo. Kuna wale wameokoka, kuna kirende wanajua Mungu waende kanisa, kuna kirende inaendanga kanisani, na huko kanisani tena kuna John, Peter and James, eh? Yeah, hivyo. John, Peter and James. Naye wale wameingia, wale maintercessor sasa wameingia, wale wako huko mlima. Lakini hata hapo kuna wakati tena kuna limit. Yesu akienda huko wakaomba, Yesu alipoomba nani? Elisha na huyo anaitwa Elijah na
Elija na Elia.
Elia na huyu mwingine
Si ni Elija na Elia ndio walikuwa mlimani, walishuka kutoka mbinguni
walishuka. Amen. Sasa wale walishuka, wakati wale watatu waliona hivyo, Petero alisemaje?
wajenge nyumba
Naye Petero akatoka kati ya watatu. Sijui inaendanga hivyo na level. Akatoka na kati ya watatu akawaambia, sasa sisi hatutarudi duniani. Sasa tutakaa wapi?
hapa, jenge nyumba yako na Yesu
Tujenge nini hizo viumba. Amen. Sasa Yesu aliwaambiaje? Hapana, lazima utoke hapa uru. Sasa kuna wale wanaendanga level, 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 level. Sasa wanawacha mambo yao, maisha yao. Wanasema sasa nibebe, nijenge kanyumba kanisani, niishi wapi?
huko.
Yesu anakuambia hapana, usiishi mlimani wa maombi. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo mengine inakufanya nini?
Yakubidi uende,
Hata wanafunzi walipoambiwa wakae kwa nyumba, hawakuambiwa wakae hapo milele, ile nyumba ya maombi.
hapana,
Ilifika pahali wakaambiwa sasa ni wakati wa
wakuondoka.
kuondoka, muende mkafanyishe ile maombi kazi, mkaponye wagonjwa, mkahubirie watu, mkakomee. Kukoma yani ku rebuke mapepo. Haleluya. Ukiishi kwa mlima kuna hasara inaelekea. Mama Kevin, si ndio?
Ukiishi huko wakati unaishi malima, hata ukienda mlimani Nakuru ama na kwa nini wewe unachukua siku yote saba unampatia Mungu na hataki hiyo yote saba?
BDK TV, the truth shall set you free.